Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo ukwema, lakini naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sionekani kwa picha kwa sababu sijafika kwa studio, lakini kwa muda usiokuwa mrefu kuanzia sasa nitakuwa kwa studio na nitaweka kanda kwa njia ya picha, lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuendelea kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezuiliwa ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Rigathi Gachagua amezuiliwa na sababu ni zipi ambazo zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, mpenzi mtazamaji, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna kidole hapa chini ya kanda, bonyeza hicho kidole ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza, ila tu wewe tayari ni subscriber ikiwa umeandikiwa subscribed, na nasema asante, nashukuru kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa wewe ni mgeni, ikiwa unatazama kwa kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to today's analysis. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezuiliwa. Ni kivipi Rigathi Gachagua amezuiliwa? Ikumbukwe kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ameanzisha chama chake kipya cha DCP. Yaani ni chama ambacho kwa urefu kinamaanisha ya kwamba Democracy for the Citizens Party, na amekuwa amepanga shughuli za kufanya uzinduzi wa chama hicho cha DCP tarehe 4 mwezi wa 6 juma lijalo katika uwanja wa Kasarani. Sasa amezuiliwa. Ripoti ambayo tumepokezwa kwa meza yetu ya habari ni kwamba Rigathi Gachagua amezuiliwa kutumia uwanja wa Kasarani kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba kuna wageni wengi sana ambao watahudhuria sherehe ya uzinduzi wa chama chake cha DCP, lakini amezuiliwa kutumia uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Ni kipi ambacho kimefanyika? Kulingana na mkurugenzi wa Sports Kenya Director General Gabriel Komora, ameweza kusema ya kwamba Rigathi Gachagua hataruhusiwa kamwe kutumia uwanja huo kwa sababu kuna mipango na mikakati ya michezo ambayo imeandaliwa, kumaanisha ya kwamba hatapata nafasi ya kutumia uwanja huo. Kulingana na mkurugenzi huyu, nataka kusoma kile ambacho ameweza kukiandika kwamba we regret to inform you that the venue will not be available due to prior bookings by sports teams. We are also not taking further bookings due to preparations for the upcoming African Nations Championship CHAN. Matamshi hayo yaliweza kuandikwa na Komora wakati alikuwa na respond back to DCP members ama wanachama wa chama cha kisiasa cha DCP cha Rigathi Gachagua. Kumaanisha kuna mijuano ama michezo ya Mipira ambayo itakuwa inafanyiwa katika uwanja huo sasa amezuiliwa. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hizi ni siasa ambazo zinaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Rigathi Gachagua sasa itabidi atafute njia nyingine ya kutumia ili kuhakikisha ya kwamba amefanikisha shughuli ya kuzindua chama chake cha DCP. Na kwa sababu alikuwa na wageni wengi, huenda sasa Rigathi Gachagua atafute uwanja mwingine tofauti. Lakini je, kuna swali ambalo tunajiuliza, ikiwa amezuiliwa kutumia uwanja wa Kasarani, ni uwanja upi ambao anaenda kuruhusiwa kutumia? Rigathi Gachagua sasa ako katika njia panda kujua ni kipi ambacho atafanya. Siasa zinaendelea kunoga zaidi. Huenda hii ni njama ya kumzuia Rigathi Gachagua kutozindua chama chake cha DCP, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamehofia movement ya Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye alisema ya kwamba atahakikisha, atajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba is going to sacrifice to make sure the current President William Ruto is a one-term president. Vitisho za kisiasa ambazo anaendelea kutoa huenda sasa ndizo zinasababisha haya yote kuafikiwa ili kuzuiliwa kufanikisha shughuli zake za kisiasa haswa kupitia chama cha DCP. Na Rigathi Gachagua yeye amesema ya kwamba liwe liwalo, itabidi waungane na wote ambao wako katika mrengo wa upinzani, akiwemo aliyekuwa waziri katika usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine wote wataungana na hawezi kutengana kwa sababu wana nia moja ya kumuondoa Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kuna siasa ambazo zinaendelea humu nchini, lakini sisi ni kusubiri tuone ikiwa Rigathi Gachagua ni mbinu ipi ambayo anaenda kuitumia ili kuhakikisha kwamba amezindua chama chake cha DCP. Ikumbuke kwamba mapema wiki hii Deputy Party Leader wa chama cha Rigathi Gachagua DCP ambaye ni Cleophas Malala aliyekuwa seneta katika kaunti ile ya Kakamega alikuwa na homecoming katika kaunti ile ya Kakamega. Tukashuhudia vitoa machozi vikitumika, mkutano kusambaratishwa hapa na pale na kukimbia kutoka, ishara kwamba hawezi kuruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa. Hapo ndipo sasa siasa zinaonekana kuwa kuchukua mkondo mwingine, lakini niliona Cleophas Malala akisema ya kwamba hawezi kutishwa, liwe liwalo, wataendelea kufanikisha shughuli za kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 watashinda kiti cha urais humu nchini. Lakini wacha tusubiri tuone ni kipi ambacho Rigathi Gachagua atasema baada ya kutayarisha wafuasi wake, wanasiasa katika mrengo wake kwamba atafanya uzinduzi kupitia uwanja huu wa Kasarani, lakini sasa amezuiliwa. Sasa let's wait his direction, tuone kama atapata kwingine penye anaenda kutumia kuzindua chama chake cha kisiasa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, what do you think? Je, ni mbinu ya Rigathi Gachagua kuzuiliwa siasa zake ama ni itabidi sasa Rigathi Gachagua atumie njia nyingine? Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda, na tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kusihi kiheshima na kunyenyekevu kaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza ili kuandikiwa subscribed. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane in the next video, natoa ahadi nitaonekana kwa picha kwa kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ni vile nilikuwa mashinani kidogo, lakini nikifika kwa studio nitakuwa naonekana kwa picha. Asanteni sana, shukuru ladies and gentlemen kwa kuzidi kunipiga jeki. Be blessed.